بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Ndugu zangu katika imani, alaikum bimafatihi lghaibi lkhamsati allati istathara Allahu biilmiha, ni juu yenu kuwafahamisha zile elimu ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amezificha, amezifanya ni maalumu kwa ajili yake Allah jalla fi'ula. Hakuna kiumbe hata kimoja ambacho kina maarifa na ilmu hiyo. Mambo matano hayo, la kwanza, inna Allaha indahu ilmu saa, hakika ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala peke yake ndiyo mwenye elimu na ujuzi akijua kiyama kitakuwa lini. Mimi na wewe hatuna maarifa, hatuna elimu ya kujua lini kiyama kitakuwa. Hili ni jambo la kwanza ambalo liko chini ya elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hakuna ambaye atajitokeza atasema siku fulani kitakuwa kiyama. Huyo ambaye atakuja na jambo hilo, kwanza yeye mwenyewe atakuwa ni sheitanu na akhras, sheitani ambaye kwamba ni mpotevu mkubwa. Kwa sababu gani? Kipi kilichomjulisha kiyama kitakuwa siku aliyoitaja, wakati ilmu hii ni ya Allah jalla fi'ula? Hiyo ni ilmu ya kwanza. Lakini ilmu ya pili, wayunazzilu lghaitha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye maarifa na ilmu ya kuiteremsha mvua. Yeye ndiyo anajua lini nitaiteremsha mvua na lini sitoiteremsha mvua. Sasa hapa watu wanaweza kushangaa, lakini shekhe, kuna wale ambao tunawaita watabiri wa hali ya hewa. Wakati mwingine huwa wanatabiria watu ya kwamba mvua itanyesha sehemu fulani, mvua itanyesha siku fulani. Je, hawa ina maana wanaifahamu ilmu iliyofichika? Hasha wakalla, hakuna hata mmoja anaifahamu ilmu iliyofichika, isipokuwa wale mabwana wanaangalia uzito wa mawingu. Wanapoangalia uzito wa mawingu sehemu fulani na masafa jinsi yalivyo, ndio wanakadiria wakisema sehemu fulani siku fulani kutanyesha mvua. Na hatimaye mawili, inaweza mvua ikanyesha na mvua wala isinyeshe. Yote ilmu hii ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ilmu ya tatu, wayalamu ma fil arhami, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye ujuzi na ndiyo mwenye elimu ya kujua ni kiumbe gani ambacho kipo ndani ya tumbo la mwanamke. Hapa pia watu wanaweza kusema, shekhe, siku hizi watu bwana taqaddamu watatawaru, wamepiga hatua na wameendelea. Shekhe, siku hizi watu wanakwenda scanning bwana, watu wanafanyiwa scanning na mtoto huwa anajulikana huyu ni wa kiume na huyu ni wa kike. Wapenzi katika imani, mimi nasimama pale pale, hakuna mwenye kuufahamu uwezo huo wa kujua kilichopo ndani ya tumbo la mama ni kike au cha kiume isipokuwa ni Allah jalla fi'ula. Kwani ni madaktari wangapi ambao wamewafanyia wanawake scanning na kuwaambia ya kwamba mtoto uliyekuwa naye ni mtoto wa kike, hatimaye mtoto anakuja zaliwa anakuwa ni mtoto wa kiume. Hii yote Allah subhanahu wa ta'ala anaonyesha jeuri yake, anaonyesha kibri chake, anaonyesha ya kwamba wewe nimekuumba, Hauna uwezo wa kukifahamu kile ambacho ninachokijua nilichokificha. Wapenzi katika imani, tukienda katika jambo la nne, wama tadri nafsun madha taksibu ghada. Hii ni ilmu ambayo hakuna mwenye kuijua isipokuwa ni Allah, na wala nafsi ya mja, nafsi ya kiumbe chochote hakiwezi kufahamu siku ya kesho kitachuma nini, kitapata kitu gani. Leo umekaa hapa, lakini hauna ilmu na ujuzi wa kujua kesho nitapata kitu gani kwenye maisha yangu, kesho nitakwenda kuchuma kitu gani. Hiyo ni ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la mwisho, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, na wala haijui nafsi ni ardhi gani itakwenda kufia. Kuna mwanadamu leo mwenye kujua ya kwamba atakufa kwenye ardhi gani? Hakuna. Leo mwanadamu anaweza kukaa maisha yake yote hana mpango wa kusafiri, hana mpango wa kwenda mahala popote, si kibiashara, si kwenda kutembelea mtu, lakini yeye katika mawazo na fikra ya kwamba mimi sina uwezo wa kusafiri wa kwenda mahala popote, bila shaka mauti yangu yatanikuta katika hali ya pale mahala nilipo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kumuonyesha huwa allamul ghuyub, yeye ndiyo mwenye kujua ilmu iliyofichika. Allah anampa maradhi, maradhi yale Allah Subhanahu wa Ta'ala anayompa inafikia mahala tiba yake anaambiwa lazima usafiri uende India. Mtu yule anafanyiwa michango, familia wanakaa chini, hatimaye kiasi kinawezekana kinamwezesha, anasafirishwa anakwenda India. Hatimaye amekwenda India, anafanyiwa upasuaji kuhusiana na maradhi aliyokuwa nayo. Upasuaji ule unakoseka, Allah anaichukua roho yake. Allahu akbar. Sasa inafikia mahala ya kwamba Allah ndiyo mwenye kujua elimu iliyofichika ya kwamba huyu mtu hatokufia Kenya, atakwenda kufa wapi? India. Wewe elimu hiyo hauna, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ndizo ambazo tunaziita mafatihu alghaibi alkhamsa, yani funguo za mambo yaliyofichika haya matano ambayo hakuna anoyajua isipokuwa ni Allah. Inna Allaha alimun khabir, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mjuzi na ndiye mwingi wa habari. Hiyo ni Suratu Luqmani aya nambari 34.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.